Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Mama Dangote shauku yake kubwa ni kuona Diamond Platnumz anaoa na familia imekubaliana Diamond aoe, lakini ni mwanamke gani ambaye Diamond anatakiwa aoe? Ndio swali ambalo Mama Dangote anamuuliza Simba. Sasa Simba ni kwamba amenyoosha kidole kwa Zuchu, kitu ambacho Mama Dangote amekikataa, na inasemekana kwamba familia imeungana na Mama Dangote kukataa vitu ambavyo anavifanya Simba. Kwa namna moja ama nyingine, basi inawezekana Mama Dangote asihudhuria hata hiyo sherehe yenyewe ikaleta shida. Sasa basi ni kwamba kutokana na Mama Dangote anajua kabisa kwamba yeye anatamani kuona mwanaye akioa, na ashai kuzungumza kabisa kwenye interview moja pale DSM na kusema kwamba yeye anatamani kuona mwanaye akioa. Ni kitu ambacho ni baraka kubwa sana. Au sio? Ni baraka kubwa sana na inaonekana kwa namna moja ama nyingine inawezekana ikaleta shida. Sasa basi unaambiwa kwamba Mama Dangote shauku yake ni kuona Simba anaoa, na Zuchu amekataliwa kwa sababu alifika pale na inasemekana kwamba Zuchu alifika pale kama msanii na sio kama mpenzi. Ndio kitu ambacho kinaonekana kutokea. Na inasemekana kwamba Tanasha Donna Oketch kitendo cha kumposti Naseeb Junior ni ishara kabisa kwamba Mama Dangote kuna jambo ambalo linaendelea nyuma ya pazia. Sasa watu wasije wakapigwa na bumbuazi wakiona Tanasha anashuka pale ndani ya vazi lake akiwa amependeza kabisa. Ni kitu ambacho watu wengi watakuja kushangaa kwa sababu inasemekana kwamba inawezekana hata isiwe ndoa, ikawa ni sherehe tu ya kawaida, ni show tu ya kawaida pale, na kama itakuwa kama vile ilivyokuwa ya Mzuchu, ile show ya Mzuchu inaonekana kabisa kwamba iliweza kuwashika sana watu na pia watu waliweza au sio? Na pia inaonekana Mama Dangote atafurahia endapo pale kuona jinsi ambavyo Diamond Platnumz akioa Tanasha Donna Oketch. Sasa kitu ambacho kitaonekana kutokea ni kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha inasemekana kwamba kwa pamoja wamejiandaa sasa kuweza kumfurahisha Mama Dangote kufunga ndoa pamoja, kwa sababu tunaona hata wazee wa kule Kigoma waliweza kumkubali Tanasha. Walimkubali Tanasha kwa sababu ni mwanamke ambaye amefikia viwango na pia kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba vigezo vyote ambavyo Mama Dangote anavitaka anavyo, au sio? Anavyo Tanasha Donna Oketch. Sasa ndio maana tunaona Mama Dangote akiwa sasa ni kwamba Mama Dangote ni kwamba ameanza kufurahia kumuona Naseeb Junior, na inaonekana kabisa kwamba Naseeb Junior kwa namna moja ama nyingine au sio? Tunaona kabisa kwamba amekuwa na ameanza kuhesabu, ameanza kuongea, na inaonekana kabisa kwamba familia nzima wanatamani kuona jinsi ambavyo Naseeb Junior amekuwa. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba wanafurahia uwepo wa Tanasha Donna kwa kipindi hiki. Pengine anaweza akawafuta machozi kwa yale ambayo yametokea kwa Zari the Boss Lady. Kwa hiyo sasa inasemekana kwamba endapo Diamond na Tanasha wakioana, basi Mama Dangote atafurahi sana, kwa sababu ndio jambo ambalo duniani anatamani kuliona kutoka kwa mwanae kipenzi Diamond Platnumz. Hakuna jambo ambalo Mama Dangote ambalo hajaliona. Watoto amewaona, lakini ndio hivyo kwa mama huyu, mama huyu, mama huyu. Lakini sasa tunaambiwa kabisa kwamba ni kwamba Mama Dangote jambo moja tu anataka kwa Diamond, sio mengine yote, ni bali ni ndoa. Yaani ndoa ndo kitu ambacho Mama Dangote, Esma Platnumz wote kwa pamoja wameonekana kutamani, wanatamani kwa kiasi kikubwa sana. Yaani katika vitu vyote duniani Ni kwamba Mama Dangote ashaviona. Pesa amepata, nyumba ameshajengewa na mwanae pale Madale. Ni nyumba ambayo ameijenga Diamond kwa mama yake na watoto wanao. Sasa kilichobakia sasa hivi kashamzalia hadi mtoto ambaye anafanana na Diamond. Yani copy and paste. Yani mjukuu na baba mtu wanafanana. Au sio? Kwa hiyo sasa hivi Mama Dangote inasemekana kwamba anacho demand kutoka kwa Simba wala sio kingine ni kuoa. Yani ni kuoa ndio kitu ambacho inasemekana kwamba kinasubiriwa kwa hamu sana. Sasa basi ni kwamba kutokana na Simba kuwa mgumu kuoa, mambo ujana bado kama hajaumaliza. Inasemekana kwamba ameshatembea na Alia, ametembea na Zuchu. Sasa hivi ni vitu ambavyo ni makosa madogo madogo ambayo kiukweli Mama Dangote yanamtia doa. Yakimtia doa basi mwisho wa siku inaonekana kabisa kwamba kuchukia. Sasa bwana akakataa. Bibie akakataa bwana Zuchu kuolewa kwa sababu hana vigezo na yani haendani na Simba. Inasemekana kwamba familia imefikiria, imeona kabisa kwamba mbona haendani na Simba. Wanaona kabisa kwamba Zuchu haendani na Simba. Sasa inasemekana kwamba bwana Simba kwa namna moja ama nyingine, ili aweze kumfurahisha Mama Dangote, aweze kuoa Tanasha Donna Oketch. Aoe Tanasha kwa sababu Tanasha before hajawahi kupata mtoto zaidi ya Naseeb Junior. Naseeb Junior nadhani ndio mtoto wa pekee wa Tanasha kwa kipindi hiki. Lakini pia Diamond ni mtoto wake wa mwisho. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Naseeb Junior nadhani ndio tiketi ya Tanasha Donna Oketch kuolewa na Simba. Na kingine ni kwamba kutokana na mambo fulani fulani kutokea, tunaona mambo fulani fulani kumtokea Diamond Platnumz kuwa single. Unaambiwa kwamba Diamond yuko single, lakini Mama Dangote anaona kabisa kwamba usingle wa Diamond sio kitu, yeye anachotaka tu ni ndoa. Kwa kuelekea kesho ni kwamba Mama Dangote yeye ameshamwambia Diamond afanye yote, lakini asikosee, asikosee kabisa akamkera na kuwa na mahusiano au pengine kuoa Zuchu. Yani hiyo itakuwa ni kitu ambacho tofauti kabisa. Kwa hiyo maana yake itakuwepo labda na maigizo ya hapa na pale, lakini endapo kama ataungana na Tanasha basi itakuwa ni jambo la heri na itakuwa ni jambo la baraka kabisa kwa familia hii. Na hii inawezekana kabisa kumpa heshima zaidi Diamond kama mzazi. Kama mzazi wa Naseeb Junior, na hii inawezekana kabisa kwamba kuleta baraka kwa familia. Familia itafurahia kuona baraka kutoka kwa Mama Dangote, kutoa baraka zake kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine ni kwamba ameshamaliza kila kitu duniani. Kama tuzo ashapata, mafanikio ameyapata, lakini kilichobakia sasa hivi ni kuweza kumuoa Tanasha. Sina mengi ya kuzungumza, drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.